It is my responsibility. Samuel akamwambia wana wa Israeli, sitomtenda Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea. It becomes a sin. Kuna level inafika kwangu mimi, it is a sin not to pray for you. No matter what you have done to me. Labda uondoke. I will consider you, you have disconnected to the vision of God of this place. But as long as you are here, hata kama unifanyie nini, I just have to pray. I was taught by my spiritual father. Nilimuuliza, kwa nini kuna watu mimi kwa jicho langu mimi mzee wanakuzingua, they dishonor you, but why do you still anoint them? Why do you still pray for them? Akaniita akaniambia, son, come. Njoo mtoto wangu nikwambie. This thing, this one ni moja, mbili, tatu. Ndo aliniponya. Trust me. Unajua kuna level unafikaga, you love your father so much kiasi kwamba unaona kama ana lose anointing bwana. Huyu mtu mbona this one disrespects you and you know. Huyu anachafua jina lako na unajua mzee. This one dishonors you and you know, but why you still anoint them? Yani kuna wakati, yani si unajua nilikuwa namtafsiria prophet. Ignorance my friend. Kuna watu wanajua vitu. Namtafsiria, natembea naye akiwa anaombea watu. Kuna watu wakifika nasema da, I say mzee una lose anointing. Why are you praying? Why are you praying for this one? Huyu unamwombea wa nini? I'm telling you the truth. Pengine mtu mmoja atapona, and I am, by the grace of God, I'm being honest. Nilikuwa sijui, I was ignorant. Na sitokwambia alichoniambia. But that truth delivered me. Nilikuwa na mind kama vile anointing ni yangu. Kama vile ile neema ni yangu. Kama vile mimi ndo naomba. Kama vile mimi ndo nimetendewa ndichotendewa. I asked him. Siku moja yalinifika hapa. Nikasema, mzee, naomba nikuulize swali. What is wrong? What is wrong with you? Why? Kwani kuna watu una anoint na mimi I know kabisa mzee they dishonor you. They put mud on your name. Hypocrites. Why? He said, son, listen. Sikuuliza tena swali baada ya hapo. So, mimi, no matter what you do to me, I'll pray for you. I just can't not pray for you. When you leave from this vision, that's fine. But as long as you are here, I have to pray for you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.